Kuendelea kukaa hapa pamoja na sisi. Kuna mambo mengi sana tunayazungumza, lakini sasa tuzungumze haya yanayoendelea duniani. Dunia ina mambo mengi sasa hivi, lakini migogoro imekuwa ikizungumzwa kwa ukubwa. Sio sasa hivi, miaka yote migogoro imekuwa, lakini imekuwepo. Tunaisikiaga hivyo hivyo wakati tunakuwa tunasikiaga mgogoro huu na huu. Lakini hivi karibuni sasa dunia imekuwa ina migogoro mingi, yani yenyewe inashindwa kuelewa idili na upi. Huku Urusi na Ukraine mara watafute mazungumzo, huku Iran na Marekani hao tena wanataka hiki. Huku kidogo tena Venezuela nao wameingia wanataka, sijui unanielewa. Migogoro imekuwa mingi mingi, lakini Marekani anaonekana kuchop in kwenye migogoro karibu yote. Leo tutatazama kwa kina kuhusu mgogoro wa Irani na Marekani na mchambuzi msomi Godfrey Mchungu yuko hapa kuchambua kwa kina. Tuanzie hapa. Kama mtu ndo kwanza leo anatufuatilia, ndo kwanza leo anasikiaga tu Irani imejibu, Irani imesema ina silaha ila haitaonesha, Marekani imeonya. Anatamani mtu kujua mgogoro ulitokeaga wapi? Yaani walianzia wapi mpaka wakafika hapa walipofika?
Yes, kwanza ni kwamba swali zuri kisa. Mzozo wa Irani na Marekani au mzozo wa Irani na nchi ya Israeli unaanza kutazama tangia mwaka 1979. Mwaka 1979 kuna nchi ya Irani ni mwaka muhimu sana kuna historia, kwa sababu tunafahamu ndio kipindi ambacho taifa hilo liliweza kufanya mapinduzi, na mapinduzi haya yaliongozwa na mtu maarufu sana ambaye kwaitwa Ayatollah Ruhollah Khomeini. Huyu anatajwa kwamba ni baba wa taifa la Irani ambaye aliweza kuondoa utawala wa Muhammad Shah. Sasa huyu Muhammad Shah kutazama, alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anaungwa mkono na nchi za Marekani, Uingereza, na kabla mwaka 1979 walikuwa wanafaidika na mafuta na utajiri wa nchi ya Irani. Kwa hiyo Ayatollah Ruhollah Khomeini alipotoka ukimbizini, alikuwa anaishi ukimbizini Ufaransa, baadaye Iraki, aliweza kufanikisha mapinduzi hayo maarufu ambayo yanaitwa mapinduzi ya mwaka 1979 ambayo aliweza kubadilisha mustakabali wa Irani. Cha kwanza kwenye sera yake ya mambo ya nje, lakini cha pili kwenda kujenga Irani kutoka katika mtazamo wa kifalme na kujenga katika mtazamo wa kidini wa Kishia. Unafahamu kwamba nchi ya Irani karibia 90% ni Shia majority. Sasa tangia pale kutazama, Ayatollah Ruhollah Khomeini aliweza kujenga sana mtazamo wa kidini na mtazamo wa kihafidhina ndani ya nchi ya Irani. Na huyu kiongozi kutazama aliweza kubadilisha sana sera yake ya mambo ya nje baada ya kuingia. Cha kwanza tunafahamu kabla ya mwaka 1979 Iran walikuwa wana uhusiano mzuri na taifa la Israel, lakini baada ya yeye kuingia mamlakani akaanza kupinga uwepo wa taifa la Israel moja, lakini zaidi sana akaanza kusapoti yale makundi ambayo yanaitwa makundi ya proxy, makundi ya itikadi kali kwa mtazamo wa kimagharibi, lakini makundi ambayo yamekuwa yakitajwa kwamba yakiendeleza ushawishi wa nchi ya Iran kwenye eneo la Mashariki ya Kati. Hapa anamaanisha kikundi kwa mfano cha Hamas ambao kimekuwa kikiungwa mkono na Irani katika eneo la Palestina, hususan katika eneo la Gaza, kikundi cha Hezbollah katika eneo la Lebanoni, kikundi cha Fatemiyoun katika eneo la kaskazini mwa Syria, kikundi cha Hatibu Hezbollah katika eneo la Iraki, kikundi cha Hezbollah eneo la Afghanistan na makundi kwa mfano ya Houthi katika nchi ya Yemen.
Iraq.
Kwa haya yamekuwa ni makundi ya kimkakati ambayo yamekuwa yakiungwa mkono na kupewa mafunzo na kikundi au kikosi cha kimapinduzi cha IRGC. Irani lazima tufahamu kwamba wana majeshi mawili. Wana jeshi la Irani na wana kikosi cha IRGC. IRGC ndio kilisaidia kufanikisha mapinduzi ya mwaka 1979 ambayo limeondoa Muhammad Shah. Na huyu Muhammad Shah baada ya kupinduliwa, huyu sasa hivi kuna kiongozi ambaye amekuwa akiungwa mkono na nchi za Marekani anaitwa Reza Pahlavi. Huyu amekuwa kipindi baba yake anapinduliwa aliweza kwenda kuishi uhamishoni Uingereza, baadaye nchi ya Marekani, na anataja kwamba siku moja atarejea katika nchi ya Irani kuweza kuiongoza nchi hiyo. Kwa sasa mtazamo kwa cha kwanza wa Irani kule Mashariki ya Kati, lakini zaidi sana mtazamo wa Irani kwa kuiangalia Israeli kama imekuwa ni matishio ya kuweza kuendeleza kinachoitwa ukoloni mkongwe. Sasa huyu Ayatollah Ruhollah Khomeini alifariki mwaka 1989, akaweza kurithiwa na huyu Ayatollah Khamenei wa sasa hivi. Kwa hiyo kipindi Ayatollah Ruhollah Khomeini anaongoza kama supreme leader, Ayatollah Khamenei ndo alikuwa rais wa nchi hiyo. Kwa Mwaka 1989 baada ya kufariki akachukua usukani na kuweza kuongoza mpaka sasa hivi. Sasa kuna masuala mengi ambayo kimsingi yamekuwa yakitofautiana kati ya Irani na nchi za Marekani. Cha kwanza, Marekani anataka kuendeleza ushawishi wake katika eneo la Mashariki ya Kati kwa kuitumia Israeli. Unafahamu Israeli wakiongozwa na Benjamin Netanyahu wamekuwa akitazama Irani kama ni eneo lake, kama ni matishio ya usalama wake, kwa sababu unafahamu amekuwa akilalamika kwamba amekuwa akiweza kuwaunga mkono makundi ya itikadi kali. Lakini kwa Irani, kwa Israeli, Irani ambayo imezofika, namaanisha Irani ambayo haisapoti makundi ya itikadi kali kwa mtazamo wa kimagharibi, Irani ambayo haiendelezi ushawishi wake kuanzia Syria, Lebanoni, Iraki, Afghanistan mpaka katika maeneo ya Yemen. Lakini zaidi sana Irani ambayo imezofika, ambayo haitakiwi kuzalisha intercontinental ballistic missile, lakini zaidi sana katika zile drone za Shahed.
Yeah.
Kwa siku moja takwimu zinasema kwamba Irani wanaweza kuzalisha zaidi ya drone 400 kwa siku moja. Kwa hiyo zimekuwa ni mwiba mchungu zaidi. Unafahamu kwa mfano vita ya Urusi na Ukraine, Iran amekuwa akibadilisha sana kwa kuweza kumuuzia intercontinental zile Shahed katika nchi ya Urusi, lakini zaidi sana kuweza kubadilisha mustakabali wa vita. Kwa hiyo mtazamo wa Iran kwenye Mashariki ya Kati umekuwa ni mwiba mchungu dhidi ya Israel. Lakini zaidi sana kwenye Mashariki ya Kati Israel ndo anamiliki makombora ya nyuklia peke yake. Lakini Irani kwa kipindi kirefu amekuwa akiweza kujitahidi kuweza kuzalisha na kuendeleza mpango wake wa nyuklia. Na unafahamu kwamba Irani wapo kwenye vikwazo takriban miaka 40. Na walivyoweza kufanikiwa wao ni kuweza kuwekeza kwenye teknolojia yake ya ndani. Kuna mataifa 10 duniani, Irani mojawapo taifa ambalo limeweza kukurusha satellite kwenye mwezi. Kwa hiyo kwenye teknolojia wameweza zaidi kuweza kuzalisha kizazi kizuri cha wahandisi, injinia, lakini zaidi sana kuweza kuwekeza kwenye teknolojia ya ndani. Upo msemo wa Kiingereza unasema hivi, necessity is a mother of curiosity and innovation. Yani taifa linapokuwa na mahitaji huwa na tabia ya kuweza kutengeneza watu ambao wanakuwa wadadisi na wenye ubunifu. Ndio kilichotokea Irani pale. Wameweza kutengeneza kizazi kizuri cha teknolojia kuweza kuendeleza mpango wa nuclear, lakini zaidi sana kuweza kufikia takriban 60%. Kwa hiyo kwa Israeli na Marekani wanahisi kabisa kwamba wao ni tishio kwa nchi ya Iran. Lakini inashangaza kwa nini Urusi ina nuclear, Marekani, Israeli, Ufaransa, ukitazama kwa nini Irani kuwa nuclear imekuwa ni matishio kuliko nchi nyingine.
Kwa nini na miaka yote mashinikizo yamekuwa makubwa, hebu sema kiasi unarutubisha kiasi gani hivyo, amekuwa akipata maswali mengi hivyo Irani, na yeye amekuwa na kiburi, hataki kueleza kuhusu urutubishaji wake wa urani, wanafanyaje fanyaje mambo hayo. Mkakati wake sasa ni upi? Anatajwa zaidi Mashariki ya Kati, anatajwa kama ni kanchi sio kubwa, lakini ni mbabe kwa namna ambavyo teknolojia, lakini namna ambavyo pia amekuwa msiri, yani akiamua kusema taarifa zake za silaha alizonazo ndo anasema, lakini mara nyingi amekuwa hazungumzi sana kuhusu uranium, namna ambavyo yeye pia amejiandaa kwamba anaweza kupambana na magiant kwenye kubondana, kwenye kupigana kwa sababu ya silaha alizokuwa nazo. Mkakati wake sasa ni upi Mashariki ya Kati? Anataka kuteka nini? Anataka kupata nini?
Yes, cha kwanza mkakati wake ni kuendeleza ushawishi wake kama nilivyosema wa yale makundi ambayo yanaitwa proxy, lakini ni makundi ambayo kwa mtazamo wa kimagharibi yamekuwa yakiitwa kama makundi ya kigaidi. Huo ni mkakati wa kwanza. Lakini mkakati wa pili ni kuweza kuweka nguvu kwenye teknolojia yake ya ndani. Iran ni mojawapo ya taifa duniani ambayo inatufundisha kwamba unaweza kuwekeza kwa vijana wako, unaweza kuwekeza kwenye teknolojia ya ndani kwa mfumo wako wa ndani wa elimu na kuweza kupata matokeo makubwa zaidi.
Tena kwa mfumo wako wa elimu kabisa.
Leo hii Iran imewekewa total political sanction, imewekewa total economic sanction, imewekewa total economic divestment. Yani Iran taba na nchi ya Iran. Mkataba na alikuwa Henry Kissinger.
Kissinger.
Yes, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Marekani.
Henry Kissinger.
Henry Kissinger. Kwa sasa hao waliingia mkataba maarufu ambao unaitwa petrodollar, kwa maana kwamba kufungamanisha sarafu ya mafuta dhidi ya dola ya Kimarekani. Sasa mkakati wa China ni kujaribu kuhakikisha kwamba kutumia sarafu ya yuan kama vile ambavyo Urusi anatumia rubo katika kuuza mafuta yake. Kutazama. Kwa sasa kitu ambacho kimemuondoa Maduro mamlakani ilikuwa ni kuingia mkataba na Wachina kuweza kuuzia mafuta kutumia yuan. The same scenario katika Iran, kujaribu kuyauza mafuta yao kwa kutumia sarafu ya yuan. Kwa sasa Hiyo imempelekea Marekani kujaribu kama kulinda maslahi yake makubwa ya kimkakati ya kijiopolitiki. Unafahamu katika mataifa 10 ambayo katika umoja wa OPEC, Marekani wenyewe, Cuba kutazama, no Marekani, Venezuela, Iran wenyewe, Canada kwa mfano, Afghanistan, Iraq, mataifa kumbuka inaongozwa kwa uzalishaji wa mafuta. Kwa sasa kitendo cha kuweza kuingia mkataba na Wachina, maana ni kwamba sasa imeenda kupelekea tishio kubwa zaidi la mfumo wa petrodola.
Mkataba.
Kwa sasa mkakati wake ni kujaribu kuhakikisha kwamba anaendeleza ushawishi wa kuweza kufata au kwenda kwenye mashirika, kwenye mataifa ambayo ni kinzani kwa Marekani. Maanisha kwa mfano taifa la Urusi, taifa la China, Venezuela, mataifa kwa mfano Cuba. Na haya mataifa kutazama yamekuwa yakiwekewa vikwazo vikubwa zaidi na jumuiya za kimataifa. Kwa sasa kwa kweli mkakati wa Iran umefanikiwa sana, cha kwanza kwenye kuzalisha silaha zake za maangamizi. Unafahamu kuna vita mwaka jana siku 12 Israel aliweza kupata hasara kubwa zaidi kuna ile vita. Na hata Trump vile anakiri kwamba Israel iliweza kupata hasara kubwa kwa sababu zile drones za Shahed na Intercontinental ziliweza kupiga ndani kabisa mwa Israel. Lazima tufahamu vile vile kwamba Israeli na Iran hawashii mpaka mmoja. Ni nchi ambazo hazina mpaka ambao unafatana.
Wanagombaniana kwamba
Yes. Lazima uweze kupita baharini, uweze kupita Saudia, uweze kutumia anga yao kuweza kuishambulia Irani au kuweza kuishambulia Israeli.
Israel.
Kwa sasa tumeshuhudia sasa hivi mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya Marekani na nchi ya Iran ambayo kiongozwa na kina Steve Witkoff, wakina Jared Kushner, wakina Ali Shamkhani, wakina Abbas Araghchi, kuzungumza kwamba namna gani sasa wanaweza kufikia mpango salama wa nyuklia. Na kuna mazungumzo ambayo yamekuwa ni tofauti mkubwa ni kwamba Marekani anachotaka wakiongozwa na Israeli ni kwamba Irani aache kuzalisha drone zake, lakini cha pili aache kuendeleza mpango wake kuzalisha intercontinental ballistic missile, lakini cha tatu apunguze kiwango cha urutubishaji wa uranium 60% mpaka 3%, lakini vile vile aache kuzalisha, aache kuyaunga mkono makundi ya yale makundi ambayo yanatajwa ya kigaidi, Hezbollah, Hamas, Houthi, kutazama Hatibu Hezbollah, makundi yote ambayo yamekuwa ni matishio kwa usalama wa taifa la Israeli. Sasa unaona kabisa kwamba Iran amekubali, ameweza kupinga hoja zote. Anasema yupo tayari kuzungumza kuhusu mpango salama wa matumizi wa nyuklia, lakini sio kuacha kuendeleza mpango wake wa nyuklia.
Ya nuclear. Kuendelea kurutubisha.
Kurutubisha, yes.
Tumemzungumza Irani na Israeli. Tumezungumza athari za wao wanaopata Mashariki ya Kati. Marekani hapati athari mara zote kwa sababu migogoro huwa haipigani kwake. Anaenda kuisuluhishia huko, hata akiichonganishia ni huko kwao. Mataifa mengine yanaathirika nini? Kwa mfano mgogoro unaendelea kati ya Irani na Marekani, mataifa mengine yanaathirika vipi Mashariki ya Kati na mataifa mengine huko yanaathirika nini wakiwa wanasuguana, hawafiki makubaliano
Yes, kwanza ni kwamba tunafahamu kwamba kuna siasa za kijiografia ni kwamba athari inapotokea eneo moja huwa inaenda kupelekea athari kwenye eneo lingine. Tunafahamu kwa mfano vita ya Ukraine ilivyotokea, mafuta yakapanda bei, lakini watu walikuwa wapo Tegeta, wapo Buza, wakaathirika na vita ya Ukraine, bidhaa zilipanda bei.
kabisa?
Sasa kwa Irani unafahamu kwamba wao wamekuwa wakimiliki mlango bahari wa Hormuz ambao umekuwa ukipitisha takriban 21% ya mafuta yote duniani. Lakini vile vile unafahamu kwamba Irani wamekuwa wakiwa katika eneo la Somaliland, limekuwa ni eneo la msingi ambalo limekuwa likipitisha takriban 10% ya mafuta yote duniani. Kwa maana ni kwamba sasa vita ikitokea, Wahuthi wataweza kuzamisha meli za mafuta katika mlango bahari wa Al-Mandeb, eneo la jeshi 750 duniani kote. Na takriban 60% ya kambi hizo zipo katika eneo Mashariki ya Kati. Ana kambi Saudia, ana kambi Kuwait, ana kambi Afghanistan, ana kambi kwa mfano maeneo ya Jordan, ana kambi Israeli, ana kambi Bahrain, Saudia. Kokote huko ukitazama, Iran anaweza kuretaliate, yani anaweza kupiga ndani kabisa mwa kambi za eneo Mashariki ya Kati. Kwa sasa Mandeb, na ndio maana unaweza kufahamu kwamba kwa nini Israeli ameweza kuitambua Somaliland kama ni eneo huru. Unafahamu kwamba Somaliland ni sehemu ya eneo la shirikisho la Somalia. Hiyo anatambua AU, anatambua Umoja wa Mataifa. Lakini kwa sababu Israeli na Marekani wanataka kuweza kuwadhibiti Wahouthi kutokea kaskazini, wameamua kuitumia Somaliland kuweza kupata eneo la kimkakati la mlango bahari wa Al-Mandeb. Kwa unaona kabisa kwamba namna gani mataifa yamekuwa yakijipanga kwenye siasa za kijiografia. Kwa kweli athari za kiuchumi ni kubwa.
Athari za kijiopolitiki ni kubwa zaidi kwa sababu mataifa yote yamekuwa yana ushawishi mkubwa na kuweza kuathiri ukanda mzima wa Mashariki ya Kati.
Basi bwana, asante, tumeipita hiyo, tumeichambua kwa kina na tuende tukapate kwanza ka burudani kidogo eti. Tukirudi itakuwa ni time ya news update. Asante Mchungu, tumeyapitia hayo kwa ukubwa. Hilo ni TBT. Ngoja tupozeni ubongo, tushasikia mpa ilani yulani amurutubisha. Chumi sijui mafuta, dola, petroli.